Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa hii, ninamshukuru Mungu kwa uhai. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye hii channel, utajifundisha mengi. Na kwa wenyeji ninawashukuru kwa support. Hakika mmenisupport, Mungu awabariki. Yes, Roho Mtakatifu awainue mahali popote mlipo, kile ambacho mtaguza wacha kikawe successful, yani ukafanikishe kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hii channel kuna mafundisho ya aina nyingi, jinsi nilivyokuwa nimesema, Mungu atakuponya, Mungu atakukomboa, na kupitia kwa ujumbe huu Mungu atakusaidia ili urithi mbingu. Yes. Injili ninayofundisha hapa ni ya kukufanya ukue, yani ujitengeneze, ujisafishe na uishi katika maisha ya utakatifu ili Mungu anaporudi ama siku ya mwisho uweze kurithi mbingu na kuishia kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu linatuambia Mungu ameweka mbele yetu mauti na uzima, mema na mabaya, so chaguo ni lako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi huwa silazimishi mtu fanya hiki, bali unapoleta Roho Mtakatifu anaponitumia kama chombo kuleta ujumbe wake, maamuzi ni yako. Ya maamuzi ni yako. Kama utafata fata, kama utakataa pia utalipia mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilikuwa na maono, lakini kabla niende hapo ningependa kumwalika Roho Mtakatifu atawale. Mtakatifu ishie, pokea sifa na utukufu. Asante kwa uhai na uzima. Baba, ninakushukuru maana unaendelea kutukomboa. Neno lako linasema mwana wa Adamu anapotuweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Asante Baba kwa kutufunulia mbinu tofauti tofauti ambazo adui anatumia ili kutuangamiza. Neno lako linasema tumkatae shetani naye atatukimbia. Tunamkataa shetani kwa kutii sauti yako na kufanya kulingana na mapenzi yako. Yesu Kristo, chochote nitakachonena hapa wacha kikawe kimetoka kwako. Shetani asipate nafasi ya kujitukuza katika mafundisho haya. Shetani asipate nafasi ya kujitukuza katika somo hili. Ninafunga milango zote za adui, roho zote za kuzimu, roho chafu zimepanga uharibifu hazitafanikiwa. Ninavunja vunja madhabahu yao, ninabomoa madhabahu yao, ninaangamiza roho hizo za giza, ninaangamiza roho hizo chafu kwa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu, pokea sifa na utukufu, maana wastahili. Wacha somo hili likabadilisha msikilizaji. Ninamfunika msikilizaji kwa damu yako Baba, utusaidie katika maisha haya ya wokovu ili tusije tukaibika. Unasema katika neno lako, watakaovumilia mpaka mwisho wataokoka. Bwana tusaidie, tusaidie sana ili tuweze kurithi mbingu. Na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Yes, karibuni tena tujifundishe pamoja, uangalie video mpaka tamati ili uweze kusaidika. Nitaanza na maono. Nilikuwa na maono ya ndoto ambapo niliona chupa mbili, moja ilikuwa plain na nyingine ilikuwa na michoro ya katuni. Hizi chupa ambazo tunawekea watoto wetu maji hao wa kwenda shule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nilipoona hizo chupa nilikuwa nimezishika na sijui nilitoa wapi mentality ya kuanza kudefend. Mimi huwa situmii vitu ambavyo viko na michoro ya katuni, wala huwa si encourage mtu anunulie mtoto vitu ambavyo viko na michoro ya katuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa katika maono yale ya ndoto nikajiona na defend huyo msichana, alikuwa kama mwanadada hivi, akiniambia hizi umeshika nini? Aliniuliza tu hizi chupa unaenda kutumia? Nikamwambia eh. Nikamwambia tunatakasa vyote na tunatumia. Ni hizo mentality za watu wengi nimeona wakicomment katika comment section kuwa vyote tunatakasa na tunatumia vyakula vya kutoka kuzimu ambavyo viko na nembo ya 66, mafuta ya yenye iko na nembo ya 666, unatakasa tu. Hizo ndio mentality zao. Sisemi kuwa ni mimi nasemanga, bali ni wao ambao wanasema wako na hiyo mentality ya kupotoshwa, mentality ya kishetani, ya kudefend vitu viovu, ya kufanya maovu na kujificha kwa Kristo na kujificha kwa damu ya Yesu Kristo kuwa itatenda kwa sababu ya uovu wao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hafanyi kazi hivyo. Hatuambii Mungu, Mungu yeye mwenyewe ndiye anafanya. Sasa huyo msichana akaniambia, unajua mnajaribu Mungu. Nilipomwambia nitatakasa hizi chupa hizi zilizokuwa na michoro, akasema mnajaribu Mungu, Mungu ajaribiwi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio nilikuwa nawaambia nyinyi watu wengi hapa, Mungu anapotuambia tuache kitu kwa sababu kimebeba 666 ama ni cha Mungu, tuache kabisa. Vitu kama hivyo Mungu atakasi. Miungu ishalaaniwa. The fallen angels, shetani na jeshi lake walishalaaniwa na Mungu. So Mungu hana mahusiano tena na wao. Giza na nuru havipatani. Na mnasikia Satan is the father of deception. Shetani ni baba wa hila na uongo. So hatutembei nao. Tunapo nunua vitu vyake tukaweka ndani, tutakuwa tunamkaribisha na ataingia na atatuharibia mambo mengi. Shetani huja kuharibu, kuiba na kuua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ule mwanadada aliponiambia tusimjaribu Mungu, nikaletewa neno jinsi Yesu alivyojaribiwa na Ibilisi. Unajua Ibilisi pia alikuwa anatumia neno kujidefend. Alikuwa anatumia neno, Ibilisi pia anajua neno. Anaweza kuja akakwambia, akakufanya ukatumia Biblia vibaya ama neno vibaya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hivyo shetani anatumia wengi. Hata hayo maandiko kuwa usisuke nywele, usivae nguo za thamani, watu Wanayatumia vibaya. Watu wanasema Mungu haangalii nje, anaangalia tu ndani. We suka tu nywele, wewe vaa tu nguo za gharama, vaa tu nguo za manembo, haiaffect kitu chochote. Mpendwa, siku ya mwisho utakuja kujionea kwa vitu hivi vyote tulivyokuwa tunawafundisha kupitia kwetu Roho Mtakatifu alikuwa anawafunulia, mtakuja kujua kuwa mwisho mtakuja kujua when it is too late, yani kama muda umeenda kabisa. Unajua watu wakifundishwa kitu wanaonanga ni mzaa until ikuje iwapate ama wakuje waone kweli, wafunguliwe macho ya rohoni kama muda umeenda ama kama it's too late. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilikuwa nasema huyo mwanadada aliponiambia hivyo, wacha niwasomee Mathayo 4:5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua. Unaona, hivi ndio tunajaribu Mungu. Watu wengi tunataka tufanye kitu ambacho Mungu ameshatukataza, tuone kama kweli itakuwa na effect kwetu. Ndio maana neno linatuambia Yesu alijibu Ibilisi akamwambia, imeandikwa, usimjaribu. Yaani Ibilisi ndio anakuja na vitu vyake hivi vyenye vimeandikwa, manembo zake vimechorwa michoro fani fani, vimebeba maroho kabisa, na anatuambia tumia tu Yesu Kristo atatakasa, kwani damu ya Yesu Kristo ni inafanya. Anakuambia hivyo ili hali kwa Mungu, Mungu ashalaani bidhaa hizi, amekwambia wachana na bidhaa hizi zitakudhuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ujumbe ule umekuja ili tuweze kubadilika, ili tuweze kuacha mambo ambayo tunayafanya ya kishetani ama bidhaa ambazo tunatumia tukijidefend ama tukijificha kwa Mungu, tukisema kuwa damu ya Yesu itatakasa, ili hali Mungu ashalaani, ili hali Mungu hataki tutumie bidhaa hizi. Jinsi nilivyosema, shetani huja kuharibu, kuiba na kuua. Unapofanya shingo lako kuwa ngumu, hakika shetani ataingia kwako na atakuharibia mambo mengi sana. Bwana asifiwe. So kuanzia leo natumai mmeelewa na mtafanyia kazi kitu hicho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tutii sana sauti ya Mungu, tufanye kulingana na mapenzi yake na tutembee katika utakatifu ili mwisho tuokoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So damu ya Yesu inafanya kazi specifically. Yeah, God is not limited. Damu ya Yesu inaweza fanya mambo mengi sana, lakini vitu ambavyo Mungu amelaani na akakukataza mwenyewe, yeye mwenyewe ana hekima, hata hekima yake hailinganishwi na kitu ya kitu chochote au ya mtu yoyote. Yeye ndio mwenye hekima, yeye ndio mwenye maarifa, yeye ndio mwenye ufahamu. Sasa tusijifanye sisi ni wajuaji kuliko Mungu. Anapoleta mafunuo, anapoleta maono, wacha tuyafanyie kazi. Anapotuongelesha kupitia kwa maono, kutufunulia vitu kadhaa, anapotuongelesha kupitia kwa neno lake, wacha tukamsikize, tukafanye kulingana na mapenzi yake ili tuokoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Fahamu kweli, nayo kweli hiyo itawaweka huru. Tusiangamizwe na falme za giza kwa kukosa maarifa. Mungu hataki hicho, ndio maana anatuletea maarifa ili shetani akija na mbinu hizi tuweze kumgundua kwa haraka na kuacha kufuata ama kumkemea ama kumkataa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na tunapomkataa kwa kukataa kutumia vitu vyake, hakika naye atatukimbia. Anapotaka tufuate kitu fulani lakini tunamkataa, tunamwambia ewe shetani, tumekugundua, tunakukemea, tunakukataa kwa jina la Yesu. Ninakukataa, ninakukemea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hakika atakukimbia na utapata maisha yako ya wokovu yako sawa. Utakuwa sawa kabisa, hautakuwa una struggle na vitu vingi, hautakuwa una struggle na uchawi wa kutojitambua katika ulimwengu wa roho. Utakuwa una struggle kwa kuota uko na mwanaume wa ndotoni, ama kama ni mwanaume uko na mwanamke wa ndotoni. Hizo hazitakuwa. Unapotii Mungu na kufanya kulingana na mapenzi yake, hakika atakuokoa na atakulinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama uko na swali uliza, kama uko na kitu chochote unataka kushare kwa section ya comments, unaweza tuandika hapo nikaweza kusoma na kukujibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na pia kupitia kwa comment yako kuna mtu ambaye anaweza okoka, ama kupitia kwa comment yako unaweza, Roho Mtakatifu anaweza kutumia ukaweka hapo comment ambayo itafungua wengi, itasaidia wengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So shalom, nitakuja next.